Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Maana yake yule aliyozaliwa na mwanadamu asili yake ni mwanadamu, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yule aliyozaliwa kwa mapenzi ya Mungu asili yake ni Mungu, haki, utakatifu, kweli na ufahamu. Tunazungumzia kilichozaliwa kwa roho ni roho, maanake kilichozaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kilichozaliwa kwa makusudi ya Mungu ni roho, maanake asili yake ni ya kiungu, asili yake ni ya kiungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile sura ya Mungu, ile sura ya Mungu. Sasa mstari wa 5 anaposema Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji, kwa maana yake ni maji. Maji ni kitu ambacho ni, je, ni ubatizo? Sio ubatizo hapa, sio ubatizo. Maji.